Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, siku ya sikukuu ya Eid. Nikutakie heri ya sikukuu ya Eid, na kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani _TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni umri wa kuishi sasa ufikia miaka 70, ni kutokana na kuboreka kwa huduma za afya. Maambukizi ya malaria pungua kwa asilimia 8.1. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika CRDB yatoa bilioni 70 kupiga jeki wachimbaji wadogo, habari katika ukurasa wa 4. Bandari Mtwara yazidi kufunguka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Masaju Muyungi kumshauri rais sheria mazingira, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali kuondoa changamoto za usafirishaji watalii, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanawake wa kifugaji waliohamia Msomera wavuna fursa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo limeandika Tanzania yataka nguvu uvuvi ukuze uchumi EAC, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma undani wa taarifa hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shilingi 100 ya silaha ya washa moto. Ni pendekezo la tozo mpya katika petroli na diesel kwa ajili ya kujenga barabara da wananchi wamshukia mwenyewe awajibu. Picha ya rais kwenye noti pia yaibua mjadala. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Gambo vigogo Arusha wavaana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Fatma Karume ataka mahakama maalum ya jinai, habari katika ukurasa wa 2. Maambukizi ya malaria yashuka, wataalamu wanena, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika safari ngumu ya kutafuta mtoto kwa kupandikiza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wa mbele Jumamosi leo, habari za michezo limeandika Simba tunaitaka nusu fainali Afrika. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni wabunge wabebeshwa zigo madudu, ripoti ya CAG, habari katika ukurasa wa pili. RC askofu wa kueleza moto mapambano dhidi ya ushoga, habari katika ukurasa wa 9 na ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika bei mchele nyama za paa kuelekea Eid al-Fitri, habari katika ukurasa wa 3. Msamaha bilioni 22 watolewa riba kodi ardhi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mwalimu tuition asakwa kwa madai kulawiti wanafunzi, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe habari za michezo Jumamosi leo limeandika Yanga Sports Club safari hii hatuwaachi ng'oo, habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Pata undani zaidi kwa kununua nakala yako ya gazeti Nipashe. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wasomi wasifu msimamo wa Dr. Tulia, wabunge wanawake watikisa, waibua hoja nzito bungeni, waongoza mjadala katika bajeti ya waziri mkuu, TAMISEMI na utumishi, waibana serikali kuhusu ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni, mikopo ya asilimia 10 na momonyoko wa maadili, wagombea ajira 21,000 za watumishi wa kada walimu na afya zilizotangazwa na serikali hivi karibuni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mikataba ya madini ya waibua wachumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ajiua kwa risasi kisa mali ya familia.
Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika undani wa ofisa afya anayevuna mamilioni kwa ushonaji batiki, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Uhuru linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani Jumamosi leo kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mo acheza miguu yote, afichua mikakati mizito, aweka fungu mezani. Habari katika ukurasa wa 12 ni Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca. Mchezo utapigwa hii leo kwa Mkapa, muda ni saa 10 kamili jioni. Mashabiki 60,000 wanatarajiwa kutazama mchezo huo. Yanga yaizidi Kete Rivers, kocha wao apagawa, Nabi apangua mziki. Kesho Jumapili robo fainali Aprili 23 ni Rivers versus Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika gharama za mchezo ni kina nani? Undani ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiduku ni heshima rekodi leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hisia zangu, hadithi mpya ya roho mbaya, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ubingwa wa EPL hupo hapa. Mechi kali za leo Jumamosi ni Crystal Palace versus Everton, Leicester City versus Wolves, Liverpool versus Nottingham Forest. Nusu fainali FA leo Jumamosi ni Manchester City versus Sheffield. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia TPL leo Jumamosi ni Ruvu Shooting versus Azam FC, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Jamhuri. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Ukijipatia nakala yako utasoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Ninalo gazeti Championi lenyewe limeandika Wydad lazima wafe, Mo aongoza jahazi la mauaji, ajifungia na Robertinho atoa maagizo mazito, Brazil atoa ahadi nzito, atamba watapigwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Simba versus Wydad, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Mabosi Yanga wafanya kufuru Nigeria, mastaa washindwe wenyewe. Live kutoka Nigeria, Yanga Sports Club watamba, wamekamilisha hesabu, waapa kumaliza kila kitu Nigeria. Lakini pia gazeti hili limeandika faili la kiungo Mghana latua kwa Brazil Simba Sports Club. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumamosi ya leo. Ukijipatia nakala yako utasoma undani wa taarifa hizi. Gazeti Championi linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV Jumamosi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako.